Mungu ni mwema.
Tumeona tumesafiri kutoka pale Ilala tumekuja Ilala, lakini hii ni Ilala ya vijijini huku ndani ndani.
Ya.
So mmekuja kutoa sapoti vile vile kuja kuzindua tawi na ni miongoni mwa uanzilishi wa hamasa. Kwanza mmeonaje safari na huku mlipofika?
Tunamshukuru Mungu, hata nilikuwa sipajui lakini kwa kupitia Simba nimepajua. Ngoja msije kufika huko lakini kwa kupitia Simba nimefurahi, nimepajua. Tunamshukuru Mungu, ni jambo nalo jipya.
Mnaelekea sasa kwenye mashindano ya kimataifa, ni rasmi ni sasa kampeni kama imeshazinduliwa, na pale siku ya Jumapili mtakuwa uwanjani mnaenda kukutana na Petro Atletico di Luanda ya kutoka pale Angola. Ni wapinzani wagumu kiasi gani kwa upande wako wewe unawaona, na ni wepesi kiasi gani kwa namna ambao timu yenu mmejipanga?
Mechi itakuwa ngumu, si mechi nyepesi. Wana Simba inabidi tuungane, tuwe wengi uwanjani, tuweze kushinikiza timu yetu ili tuweze kupata ushindi. Sisi silaha yetu tukisema Benjamin Mkapa ni watu, washabiki. Kwa washabiki kuja kwao ndio kutatupa ushindi siku hiyo. Kwa hiyo naomba wana Simba kote pale walipo, siku ya Jumapili tuje kwa wingi, tushinikize timu yetu, tuweze kupata ushindi. And then turudi katika ile dhana yetu ya Simba nguvu moja na Simba ya kuweza kupata pointi 3 kila mechi tunayocheza Benjamin Mkapa.
Huwaga mlikuwa mnaichukia sana New Amani, na hatimaye sasa ni rasmi mmerudi kwenye uwanja wenu ule pendwa kabisa, mnaupenda kwa sababu mnaona ni wazi mkiwa mnacheza Benjamin Mkapa kuna wepesi tofauti na sehemu nyingine kabisa kupata burudani.
Ule uwanja si wa Simba. Ndio maana sisi tuhangaike nao. Ule uwanja wa Benjamin Mkapa, Simba ukimtoa pale ana nguvu tena. Ule uwanja wa nyumbani wa Simba. Ndio maana Simba nakwambia ndani ya Benjamin Mkapa hakuna mtu wa kumtoa. Ndio maana anajinasibu kabisa. Hata ukimsikiliza Ahmed Ally akizungumza kwenye speech zake, anaomba kwenye uwanja wetu wa nyumbani. Yaani Simba uwanja ndio ule. Na wageni wakiambia tu Benjamin Mkapa, wenyewe wanakosa nguvu. Na muhimu na la maana, jana nimeona Kaduguda kwa sababu huyu ungesahau. Simba wa Yuda karudi ndani ya nyumba. Na tumemleta special kwa ajili ya Yanga Afrika basi.
Nimeona kwenye kile kikao kizito kile.
Yaani yule tumemleta special kwa ajili ya Yanga tu. Hatujamleta kwa ajili ya kitu kingine ndani ya Yanga. Yanga anatukutana naye kesho. Yeye anapiga simu moja Kigoma, ikirudi hivyo Yanga anakufa 3-4.
Mchungaji bwana, mpira una uchawi.
Mimi nasemea kuwepo wake automatically. Itasogea.
Anapiga kwa babu kule.
Automatically itasogea.
Kikao, lakini watu wote wamenuna mule, hakuna aliyekuwa anacheka.
Nasema hivi ni watu ambao serious kuna kitu wanakitafuta. Kwa hiyo wana Simba kote pale walipo, tuendelee kuiunga timu yetu mkono, Simba Sports Club, Simba nguvu moja.
Umeziona jezi za mtani ambazo wametoa za mashindano.
Mwanangu sitaki kuzadisia kwa sababu zile naweza nikafungwa. Unajua sasa hivi nikizungumza kitu kinakuwa. Nisije nikamatwa na mimi nikawekwa ndani. Kwa hiyo tuache kama yalivyo.
Unaogopa sije kutokea mchome.
Nimeogopa Wakasema eti oh mambo sio na ile ya tuache hayo mambo.
Wakabalance story.
Kwa story. Kwa hiyo sasa hivi nataka niache hayo mambo.
Kwa quality ya timu yenu lakini ni kubwa sana. Jana nilikuwa naangalia mechi ya Guinea na Nigeria. Nimemwona Nabi Kamara akifanya mabalaa yake pale kati.
Akionyesha kitu.
Ni mchezaji wa aina gani?
Simba timu kubwa. Ni mchezaji ambaye ana kila kitu. Kwanza ni mchezaji ambaye anaweza kucheza beki, mchezaji anaweza kucheza kiungo. Ndio maana nakwambia huyu mchezaji namba 6 wa Simba afanye kazi ya ziada sasa hivi.
Alassane Kante, Yusuf Kagoma.
Nani huyu anaweza kupoteza namba mazima.
Lakini mmekuwa na kikosi kipana na kikosi bora kabisa kwa safari hii kwenye msimu huu tunasema.
Ni kikosi bora Simba na kikosi bora na kikosi kipana mwaka huu, na safari tunafanya tunavyotaka. Na Simba sipochukua ubingwa mwaka huu inabidi alaumiwe. Maana ana kila kitu. Wachezaji wa kila namna wanao. Sasa tutakosaje ubingwa? Kwa hiyo kosa ubingwa inabidi alaumiwe Simba Sports Club.
Kwa kumalizia mchungaji,
Kwa ujumla ni kwamba siku ya Jumapili tu focus kwa ajili ya kwenda kuishangilia timu yetu, na kokote pale walipo wana Simba waiombee timu yetu, na sisi mfungo tunaanza kesho Alhamisi na Ijumaa na Jumamosi kwa ajili ya kuombea Simba Sports Club. Kwa hiyo atakapokuwa tayari tutaendelea na mfungo kuiombea timu ili mambo yawe mepesi siku ya Jumapili tuweze kupata ushindi mapema.
tunaweza tukaanza na maombi kidogo.
Maombi nimeshaomba. Ni kwamba kesho tunaanza mfungo wa siku 3. Huu mfungo wa siku 3 ndio utakayepeleka Simba finali.
Shukrani sana.
Mungu awabariki sana.
Amin.